Angalia Ebeneza TV.
Bishop Rose Mgeta na huduma ya Mlima wa Moto wanakuletea Marriage Revival Dinner Party itakayofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 2022. Jipatie kadi yako mapema, jitayarishe. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0784488184. Marriage Revival Dinner Party 2022. Bishop Rose Mgeta na huduma ya Mlima wa Moto wanakuletea Marriage Revival Dinner Party itakayofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 2022. Jipatie kadi yako mapema, jitayarishe. Kwa maelezo zaidi piga simu namba
Namkuta kweli huko, mbona mlango umefungwa? Shoga yangu naye simu haipatikani. Sijui kama huko nitamkuta.
0784488184. Marriage Revival Dinner Party 2022.
Baba leo mapema lazima mkae, Simba mna kitu huu mwaka wenu. Mimi sitamsubiri Mudi tuondoke. Mbuzi kalambareli. Mimi nitakupigia haina noma.
Hodi hapa kakake huyo.
Safi, niambie.
Mambo kwema za hapa.
Kwema kabisa. Nakuona.
Naona vipi unataka kutoka?
Ah, yani hapa nataka niwahi game, yani wewe si unajua mwenyewe mnyama sasa hivi jinsi ambavyo eleweki. Ah, wana Jangwani tumetisha.
Leo mnacheza nini?
Ah, mapema tunataka niwahi Mkapa Stadium vipi?
Angalia msije mkapigwa bwana.
Ah, hamna kitu kama hiko wewe. Chezea mayere wewe, niambie.
Rose imemkuta?
Ah, huyu hayupo.
Kaendapi?
Eh bwana, hii siku ya pili mimi sijamuona. Kaja juzi hapa, na alikuja juzi asubuhi. Tumekuja hapa vipi, naomba mbona mapema saa 11 kagonga, nikamfungulia. Analia, kumuuliza shida nini? Anaambia kwa mumewe kule kampiga. Sasa kwa tumeongea, lakini kule mimi nilienda zaidi ya mara 5 tukazungumza, kwa inaonekana kuna tofauti katika ndoa yao. Sasa amekuja nikamwambia kaa hapa nyumbani, mimi nipo hapa, vyumba vipo, nyumba kubwa hii. Ah, sasa kaondoka toka jana kwenye simu hapatikani, nampigia mtu mzima yule. Kabidi nimwache.
Shoga yangu ana shida gani? Maana shoga yangu saizi amekuwa hatulii. Mimi mwenyewe huwa anakuwa ananipigia simu, ananiambia mara tumegombana na shemeji yako. Yaani matatizo ya hapa na pale mara kwa mara. Mimi leo nimeamka asubuhi nampigia simu yangu, naona hapokei. Baadaye nakuja nikakaa tena kaja nikampigia baada ya masaa mawili naona tena hapatikani. Nikasema ngoja nje hapa hapa nyumbani naweza nikamkuta.
Yule bwana sikio la kufa. Sikio la kufa alisikii dawa. Sasa dunia hii bwana tambara bovu. Anachokitaka atakitafuta. Mimi nimeongea sana mpaka nimechoka. Yule mimi nimefanya tabu hata kumpeleka shule, shule yenyewe kasoma basi tu. Mpaka palipofika kapata ndoa, kapata mwanaume bora atulie, anahangaika. Kwanza mimi nataka niwe kwenye game. Shida yake ulikuwa unasa nini, ulikuwa unamtaka nini?
Kuna issue ambayo tulikuwa tumeongea, kwa kuna shughuli, kwa hiyo nikawa nimemletea kitambaa cha sare. Sasa nikasema ngoja nije hapa nyumbani, labda naweza nikamkuta kwa sababu simu yake haipatikani, niweze kumwachia mzigo wake afanye mapema kabla ya siku zenyewe hazijafika.
Ya shughuli inahusu nini?
Ni Marriage Revival. Marriage Revival Dinner Party.
Mambo yenu ya ngoma ngoma si mejilifa hivyo, mimi nitaelewa vitu kama hivyo.
Hapana shemeji.
Hiyo upato si ni vigoma goma hivyo. Hivyo vitu ndio kuchangia watu na kuona pagaa kwenye ndoa wanashindwa kutulia.
Hapana kaka. Hapana kaka, ngoja nikwambie. Sasa hiyo Marriage Revival, mimi lengo la mimi kumuunganisha twende kule, la kumconvince ili twende kule ni kwa ajili ya kumsaidia yeye ndoa yake, kwa sababu kule Marriage Revival kuna mafunzo ya wanandoa kwa watu ambao kama yeye, mtu atulii kwenye ndoa, mtu amheshimu mume wake. Ukienda Marriage Revival kuna mafundisho wanakuwa wanafundishwa.
Yule kichwa pasua ataelewa kweli yule?
Nakwambia kakaangu, kule unachokipata mafundisho yoyote au uliza mtu yoyote, kwa sababu wapo wanandoa ambao kama ni mfuatiliaji au kama ulishawahi kusikia hili tukio, mara nyingi kama ni msikilizaji wa Praise Power unaweza ukawa unalielewa hili tukio. Mara unalisikiaga.
Ah, hilo mimi nalisikia, yake hilo.
Mwaka 2020 kama sikosei lilifanyikaga tukio kubwa sana Ubungo Plaza pale, ambako pale mheshimiwa
Ngoja kwanza. Mudi. Subiri kwanza mara moja, nakuja sasa hivi, nakuja, subiri kwanza. Yule anasumbua kweli huyo. Ehe, niambie.
unaona mambo ya Simba vijana na nani mpira vijana ndo kawaida yenu. Unaona lilifanyikaga pale Ubungo Plaza, na miongoni mwa watu waliofika ni pamoja na Paul Makonda, lakini pia Dastan Maboya na baadhi ya watu wengine wakubwa wakubwa waliweza kufika. Na kama una Ukiweza kufuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii lile tukio, basi unaweza kuona kabisa mdogo wako akifika kwenye hilo kongamano, kwenye hilo tukio, anaweza akabadilishwa kabisa kabisa kabisa. Mimi nakuamini na kuhakikishia 100% kwa sababu nina ushuhuda. Kuna watu ambao wameenda na yani wamebadilika.
Sasa
Ni vichwa vigumu, lakini unakuta baada ya kuhudhuria pale mafundisho wanayopata, kwa sababu walimu wanaoletwa pale sio wa nchi. Kiukweli ni walimu wabobezi, kwa hiyo wana uzoefu.
Unajua yule mdogo wangu, yani tatizo hili zaidi ya mara nne. Mara nne amerudi nyumbani, amekaa mwezi wa kwanza, akakaa mwezi wa pili, tukaita kikao familia, akarudi tena kwa mumewe. Sasa nafikiria mimi nikimpeleka huko kweli yule kwa kichwa chake kile.
Kaka mara nne chache, kaka mara nne chache, watu wameachika. Unajua watu wa uswahilini wale wameshazoea vigoma viguna njia. Mtu anaenda kwa mumeo hakai, ametoka leo mashoga wamemdanganya, ameenda huko na huko, lakini amehudhuria pale na amebadilika. Hiyo mimi nakuhakikishia, wewe mimi nakuhakikishia, niamini mimi. Na kama utapata na wewe muda, basi ungana naye siku hiyo, twende pamoja. Wewe mwenyewe ni shuhuda.
Sasa niende pamoja Sabina na mume wake. Kwani ugomvi usitokea kwao?
Ni kweli, lakini lile halihusiani tu na wanandoa, hata ambao sio wanandoa wanashiriki kabisa bila shaka.
Mimi sijaoa, kwani mimi ha? Kwa hata mimi naweza nikaenda.
Sababu nawe pia una sehemu yako, unajiandaa kuja ukiwa baba baadaye, pengine na wewe utakuja kupata mwanamke wa staili hiyo, kwa hiyo inakusaidia.
Afu kidogo kama unaniingia. Sasa tufanye kitu kimoja. Huyu mtu hapatikani. Cha kufanya hapo tunafanyaje ili tumpate? Na kingine sasa nataka kufahamu hiyo marriage revival dinner party inafanyika lini hiyo?
Inafanyika tarehe 5 mwezi wa 3. Lakini pia kwa taarifa zaidi unaweza ukafuatilia 99.3 Praise Power Radio, lakini pia Ebeneza TV kupitia kingamuzi cha Star Times Antenna channel nambari 129. Pale utapata information nzima ya tukio hili.
Basi haina shida, mimi nimekupata vizuri kabisa. Sasa huyu bibi akishapatikana, kama mimi nikimpata nitamwambia, na ukipata nitamwambia, na mimi hapa najiandaa kwenda kucheki hilo game. Nikirudi nitaweka ratiba mambo yangu vizuri, na kuna watu kadhaa, kwa sababu kuna rafiki yangu wa karibu sana, kuna vitu vya msingi tunashauriana, nitasogea naye kwa kwenye marriage revival dinner party. Kwa kama kuna hiyo sare nipatie nimpe.
Sawa, itapendeza sana. Mimi nikitoka hapa nitapita kwa shoga yake kule Irene, maana najua anampenda sana Irene. Atakuwa lazima tu kaenda kwa kina Irene.
Ah, kaenda kule.
Na Yesu naweza hata sasa kutoka hapa nitapita kule nikamwangalia, nikimkuta basi naweza nikamwachia maagizo kwamba mzigo wake nimeuacha hapa. Huwa tuna utaratibu wa kuandaa sare zetu mapema. Yani unampeleka, unaandaa kiwalo chako mapema, unapeleka kwa fundi.
Aha.
Unajua mama fundi bwana siku hizi, unampelekea nguo mara ameiboronga amekushonea haraka haraka, umetoka kama kituko. Hapana. Sasa sisi tunataka maandalizi mapema, na ndio maana nikamfuata mapema kwa sababu sasa hizi ndo tumeanza zile, ile ndo miezi yenyewe imeingia. Kwa ndo tukio sasa hivi liko tuko kwenye mikakati kwa ndio maana nikasema sio mbaya, ni mwai sasa hizi shoga yangu nimlete sare.
Basi haina shida. Mimi nitafanya juu chini, nitamtafuta. Nikishampata, hata nawe unajua utautafuta, ukishampata mpe hayo maelekezo. Kama kuna hiyo nani hiyo sare yake niachie.
Sare.
Alafu cha pili mimi nataka kufahamu. Siku hizi bwana dunia imeisha, hamna mambo ya bure bure bwana. Hebu niambie kwanza mambo ya kiingilio, mambo ya salary kidogo inakaaje?
Kiingilio kipo kwa single ni 25,000, lakini double ni shilingi 50,000. Kwa hiyo wewe kama utakopo na mtu wako, wifi vile, kama unahitaji kwenda naye basi unaweza ukachukua kadi ya double kwa shilingi 50,000.
Basi haina shida, ndo kama hivyo tutawasiliana zaidi, nitakupa namba yangu. Lakini vipi ndugu yangu, leo sijakuelewa ready?
Naona Simba na wewe Yanga na mkono wa njano bwana.
Ah, hamna kitu, hamna kitu. Sasa hivi ni mwendo wa hapa tu wa Mayere.
Wapi?
Tunapiga, mmewakamata gandarandizo, mmewapiga sita, mnaongea.
Bwana we, sisi Zanzibar tumechukua bwana.
Kuchukua nini? Hatuongei past, tusonge mambo ya nyuma.
Zanzibar tumebeba bwana. Hapana, lazima tuangalie. Lakini hebu ongea kweli. Tumekokota muda gani?
Afu nikwambie mpango, hii nimevaa leo, yani nataka nipige wiki nzima bandika bandua nikifua juani kwenye kamba na isubiri ikikauka navaa.
Kaka. Kisa tu mnapeta jamani kwa muda mchache hivi.
Lazima tupete kwa mchele unao, nitapeta bila kula mchele.
Yaani kutamba kwa muda mchache hivi unaanza kunanili kweli unavimba.
Nyie jua lishazama.
Bwana. Haya bwana kakake, mimi naomba nikuache.
Haina shida.
Haya bwana, kwa heri.
Basi poa, tutawasiliana ndugu yangu.
Poa poa.
Poa poa. Eh bwana eh. Da. Sema ndo hivi nakuja, niko njiani hapa kona Mwenge hapa, nakuja sasa hivi. Asana kukuteni hapo, mnatokea nani hapo sasa nakuja sasa hivi. Hapo mimi mapema tushafika hapo. Ah bwana, kina dada mambo yao ndoa ndoa. Ndoa yenyewe ndoa ndoano. Lakini haina shida, ngoja tujaribu bwana, tukajaribu tufanyeje. Marriage revival dinner party. Sidhani kama nani atabadilika yule mdogo wangu, lakini ngoja nijaribu. Na mimi niende nikashuhudia yaliyomo yamo. Angalia sasa paka nasahau begi tena.
Unaangalia Ebeneza TV.